Alafu pia unapata walking pia inakuwa sometimes slow.
Aha.
Si bado inatutoa kwa soko ndani.
Oh, unataka kwenda mpaka kwa soko ndani huko. Sawa.
Acha nipite hawa. Acha tupite hawa. So hapa ndio utanionyesha kaa tunaenda hivi.
Sasa hii ni ya kwenda Mpeli.
Aha. Na kuna vile tutatoka ama tutarudia some direction.
Sasa si tunaenda hivi highway alafu tutarudia na nyuma.
Up. Oh, kuna vile tunaweza rudia bila kufika huko.
Sasa tutatokea ile njia ingine ya Mpeli.
Oh.
Hii nakwambia ni screen protector, tunakuwekea kwa bei nafuu, tunakuwekea kwa
So hivi.
Inatakana kiwe cha kila siku.
Worship is not a Sunday affair.
Kuabudu si kitu tu cha
So tunaenda mpaka pesa mingi.
And living according to the will of God.
na kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu.
So you cannot say that because I usually go on Sunday to worship the Lord, now that means I'm worshiping the Lord.
Sasa hawezi sema ya kwamba kwa sababu naenda kila Jumapili kumwabudu Mungu, sasa ninamwabudu Mungu.
Going to church on Sunday only does not mean that you are worshiping the Lord.
Sasa tuingie kidogo.
Kuabudu Mungu kila Jumapili, kila Jumapili haimaanishi ya kwamba sasa unamwabudu Mungu.
Kwenda Jumapili kanisani.
Kwenda Jumapili kanisani haimaanishi ya kwamba sasa unamwabudu Mungu.
Hivyo kando yangu.
Chochote ambacho unatamani.
You cannot start tattooing your face and tattooing your body.
Hawezi hata kuchorachora michoro.
So kando yangu.
Hawezi chukua mwili wako tu upeleke katika usherati.
That is not the will of God in you.
Haya si mapenzi ya Mungu kwako.
You cannot take your body in drunkenness.
Hawezi tu ukaupeleke katika ulevi.
That is not the will of God in you.
Hayo huo sio mapenzi ya Mungu kwako.
Karibia, karibia customer. Mchele bei rahisi, mchele bei rahisi, mchele kilo 120.
Kitabu cha Warumi 12.
Mchele kilo 120. Mchele kilo 120. Mchele kilo 120.
Kwamba
Tracksuit 100, sweatpant 100, leather jeans 100.
Ile ya kwenda Mpeli.
Oh, hii inaenda wapi?
Mpeli.
Mpeli. Oh.
Iko chini huko.
Oh. Wakotembea na mwenyeji ndo kwa expert. Kwa area mpya unaweza fika place. So hii ni inatokea Cop.
Ni ile ya mbele.
Oh, ile ya mbele bado. Oh. Oh, hii itatoka pali tumetokea.
Itaturudisha.
Oh.
Nimetulia tu. Alafu ndo
Niko naona hata hapa kuna machampe wengi. Oh, sasa hapa mbele ndio inatolea.
Sasa hii tunapanda mfutu.
Ah. Hii inaenda.
Mfutu huko juu.
Oh, Mkutu.
Enda paka Samoya, ni main tu pia inaenda paka Busia.
Oh, Samoya, Musikoma.
Ah.
Ah, kuna soko ingine inatengenezwa.
Soko kubwa hapa ni msikiti.
Hii. Oh, hii ni soko inatengenezwa.
Hiyo ni mosque. Soko sasa iko na huko ndani.
Oh. Na hii.
Sasa hii ni msikiti.
Oh, kuna msikiti hapa inataka kutengenezwa.
Yani iko kwa process inaendelea kutengenezwa.
Oh.
Ilikuwa msikiti ya Jamia.
Sasa hivi tutapaswa paka stage.
Sasa tunarudi mahali ulinitoa alafu tunaingia stage.
Kwa stage. Ajoki short. Unapatanga njia inakuwa clear. Mtu akitoka huko akiona kamera anaenda hivi ama hivi.
Oh.
Tuende pole pole tukifocus na hawa.
Sawa.
Oh, hii ndio ilikuwa gari yako?
Tuingie stage alafu turudie na nje tena.
Ah.
Upande ya Mayoni hapa nje mpaka Mayoni.
Sasa hivi.
Sasa tukifika huko kwa main tena tunarudia nyuma.
Akitwa tukifika huko ndakuwa sawa.
Tukishatokea huko. Laurenti. Mwinda. Unasema uko poa? Alafu unasemaje Ricky Chan?
Ukiuliza kitu uko na mwenyeji.
Ndio hiyo sasa.
Tunaenda hivi ama tunatokea kwa hicho?
Sasa ama tuende mpaka kwa main alafu turudi.
Haya. Nilikuwa naona hivi. Hapa kiasi tu.
Hii picha ni mbaya. Anafanya tu video yake. Anatafuta tu.
Sasa huku tuko nje ya tao kwa main road.
Oh, no, today
But hapa soko inakuwa
Lakini hapa tu ni biashara kawaida tu.
Alafu kuna famous jogoo.
Sasa ni symbol ya huku.
Symbol. Na zile sijui ni manya.
Oh, nyati. Nyati sasa ni kama ni symbol ya ile ng'ombe za
Oh.
kina nani.
Nilikuwa nataka pale focus hivi sasa.
Nilikuwa tumetoa maoni. Sasa maoni gani waje?
Haina maoni. Haina maoni. Inachukua. Tuko pamoja.
Bumoni, tutoke Bumoni twende tuzunguke zunguke tu kidogo tu zaidi.
Kwa mpaka lakini wanasumbua.
Kwa mpaka. Sisi tunapitanga huko. Sasa nani atanisumbua bwana? My friend. Hii boda sasa nani ataisumbulia bwana? Kwanza wewe vile umejibeba hivi hakuna mtu atakusimamisha.
Eh,
Umebeba bag umeonekana huyu mtu maybe ni mtu mkubwa.
eh, eh.
Hakuna mtu atakusimamisha. Na sisi boda tunapitanga.
Mm.
Sasa nani atanisumbua bwana? Eh? Ni kama nimebeba mzigo, mimi nilipishwe tu
Ya mizigo.
ya mzigo tu Uganda 30 bob, za Kenya huku 50 bob.
Oh.
Eh. Sasa nani atanisimamisha bwana? Sasa hii pesa kidogo hata ni wanaogopa pia.
Sawa, pia hawajui ni nani, hawajui ana deal na nani.
Hmm? Sisi tunaendanga tu. Ukiona akiona.